Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni mimi tena Daudi Paulo. Mungu wa mbingu na nchi na akubariki sana. Sema amina. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Wewe ambaye unahitaji mahubiri, mitandao yote ya kijamii andika Ambaye Niko Amenituma Kwenu. Ndipo utaweza kunipata. Andika Ambaye Niko Amenituma Kwenu, YouTube, Facebook, Instagram, wapi, mitandao yote ya kijamii. Andika Ambaye Niko Amenituma Kwenu, utaweza kupata mahubiri yote. Ukitaka kupata masomo yote mazima mazima, ingia YouTube. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Usisahau, ingia YouTube, usisahau kusubscribe na kushare linki kwa rafiki yako, kwa ndugu yako, kwa jirani yako. Usisahau na kucomment pale, kutoa maoni. Mungu wa mbinguni nakubariki sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye niko amenituma kwenu. Ambaye niko amenituma kwenu. Uko na mimi mwinjilisti Daudi Paulo. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ambaye niko leo amenipa ujumbe mzuri sana kwa niaba yako wewe mwinjilisti, kwa niaba yako wewe mhubiri, kwa niaba yako wewe mwimbaji, kwa niaba yako wewe ambaye tayari unasema Yesu ni Bwana, kwa niaba yako wewe ambaye unasema Yesu ni Mungu, kwa niaba yako wewe unayesema Yesu anakupenda, kwa niaba yako wewe ambaye unayesema Yesu ni Mwokozi wa maisha yako, kwa niaba yako wewe ambaye unayesema Yesu ni Mwokozi, wewe ambaye tayari umeshamwamini Yesu, huu ni ujumbe wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huu ni ujumbe wako ambao unapatikana katika kitabu cha Yohana. Funua kitabu cha Yohana, tuende tukasome pamoja Injili ya Yohana. Ambacho kitabu hiki kimeandikwa na Yohana, mwanafunzi wa Yesu Kristo, yule ambaye aliyependwa na Yesu, yule ambaye alikuwa ni mwanafunzi mdogo kuliko wanafunzi wote, na ndiye ambaye alikuwa mwanafunzi wa mwisho kufa kuliko wanafunzi wote. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiye ambaye aliandika kitabu cha Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ambaye ameandika hii Injili ya Yohana, na Injili ya Yohana inamfunua kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Yohana inamfunua kwamba Yesu Kristo yeye ni Mungu. Jina la Bwana na libarikiwe. Haleluya. Injili ya Yohana inamfunua Yesu Kristo ni Mungu. Kwa hiyo Yohana anaandika kitabu hiki cha Yohana, cha Injili ya Yohana, akimfunua kwamba, akimzungumza Yesu mwenyewe ndiye Mungu. Jina la Bwana na libarikiwe. Ndio maana jina la Bwana libarikiwe sana. Ngoja funua kitabu cha Yohana sura ya 15. Yohana huyu anaandika kitabu hiki. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanafunzi wa Yesu, na ndiye ambaye alikuwa wa mwisho kufa. Alikufa kifo cha kawaida. Japo alipitia kuna mateso aliyoyapitia, lakini kifo chake kilikuwa ni kifo cha kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kitabu hiki cha Injili ya Yohana sura ya 15 na mstari wa kwanza tu ambao nitakwenda kusoma leo. Mungu amenipa ujumbe uweze kukupa nawe pia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Wewe ambaye unanitazama, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Yesu anasema mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo yani Mungu anisaidie, yani anipe maarifa zaidi. Mungu anisaidie, anipe vitu zaidi ili uweze kuelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Ili uweze kuelewa Ambaye Niko Amenituma Kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Pia usisahau kwenda pale YouTube. Usisahau kwenda YouTube pale ukaandika Daudi Paulo. Mimi ni mwimbaji naimba pia, Mungu ananipa nyimbo naimba pia. Kwa hiyo usisahau kwenda pale YouTube uka search Daudi Paulo pale. Daudi Paulo, usisahau kusubscribe pia, kushare, kucomment. Usisahau pale YouTube. Nenda YouTube andika Daudi Paulo. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Jina la Bwana na libarikiwe. Na ukisoma mstari wa pili, Biblia inasema kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha, ili lizidi kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jina la Bwana. Andika ujumbe wa leo unasema wewe ni jembe la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni jembe la Yesu. Hapa tunaona mmea kwenye mstari huu moja, tunaona mmea na pia tunamuona mkulima, lakini jembe hatulioni. Na mkulima bila jembe hawezi kulima. Bwana Yesu asifiwe. Na mkulima bila jembe hawezi kulima. Ili mkulima aweze kuitwa hilo jina, ili mtu aweze kuitwa mkulima, ni lazima awepo mtu, awe na shamba na awe na jembe. Bwana Yesu asifiwe. Awe na jembe. Tunavyoliita lile ni duka la kilimo, maana yake linauza vifaa ambavyo vinavyohusiana na shambani. Bwana Yesu asifiwe. Linauza mbegu, linauza vifaa vya kulimia. Bwana Yesu asifiwe. Linauza mbolea. Maana yake hivi ni vitu ambavyo unavyotakiwa uende kuvitumia mahali ambapo kuna shamba, shambani. Jina la Bwana libarikiwe. Maana tunapolita lile ni duka la kilimo, maana yake linauza vitu ambavyo vinavyotakiwa kutumika wapi? Shambani. Jina la Bwana libarikiwe. Na ili mtu aweze kuitwa jina mkulima, lazima awe na jembe na shamba. Bwana Yesu asifiwe. Lazima awe na jembe na shamba. Na tunaona hapa nasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapa jembe hatulioni, shamba hatulioni. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona mmea, tunaona na mkulima. Jembe hatulioni, shamba hatulioni. Bwana Yesu asifiwe. Je, shamba ni lipi na jembe ni lipi? Jina la Bwana libarikiwe. Shamba ni dunia. Unaona hii dunia? Hili ni shamba la Mungu. Hili ni shamba la Mungu. Hii dunia ni shamba la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mtu ambaye tayari ameshaokoka, wewe mtu ambaye tayari unasema Yesu ni Bwana, wewe ambaye unasema Yesu ni Mungu, wewe ambaye unasema Yesu anaweza yote, wewe ambaye unasema Yesu ni Mwokozi, wewe ambaye unasema Yesu ni mwamba, wewe ambaye unasema Yesu alikufa msalabani kwa ajili yangu, alikubali kutoa uhai wake kwa ajili yangu, wewe ambaye unasema Yesu ni kila kitu katika maisha yangu, wewe ni jembe la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni jembe la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu yote ambaye tayari ameshamwamini Yesu, huyo ni jembe la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ukiwa tayari umeshamwamini Yesu, jambo la kwanza jikubali, jambo la kwanza jiamini, jambo la kwanza jikubali. Ukimwamini Yesu, jambo la kwanza ni kujiamini na kujikubali, kwa sababu wewe ni jembe la Yesu. Sema amina. Wewe ni jembe la Yesu. Yesu anakutumia kulima, Yesu anakutumia kulima, Yesu anakutumia kulima, Yesu anakutumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni jembe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni jembe. Wewe mwinjilisti ni jembe la Yesu. Wewe mchungaji ni jembe la Yesu. Wewe mwimbaji ni jembe la Yesu. Wewe ambaye tayari umeshamwamini Yesu, wewe ni jembe lake Bwana Yesu. Sema amina. Wewe ni jembe, wewe ni jembe. Tunalima kiangazi, tunalima masika, tunalima vipindi vyote. Sisi ambao tayari tumeshamwamini Yesu, sisi ni majembe wa Yesu Kristo. Sema amina. Mimi hapa ni jembe la Yesu. Haleluya. Wewe ni jembe la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ni jembe. Wewe ni jembe. Siku zote jembe halijawahi kujiinua mbele ya mkulima. Lazima kwanza hilo ulitambue. Mimi nimelima sana na ninajua. Mimi nimelima sana. Mimi nimelima sana. Wakikuta mimi nimepanga tuta vizuri, hawafiki na kulisifu jembe. Lazima watasema, ai, so huyu mkulima analima. Anapanga tuta huyu mkulima. Hawalisifu jembe. Umeona? Hawalisifu nini? Jembe. Amba wanamsifu mkulima, kwa sababu jembe haliwezi lolote bila mkulima. Bwana Yesu asifiwe. Jembe haliwezi lolote bila mkulima. Jembe ukilichukua ukalitenga mahali. Bwana Yesu asifiwe. Jembe ukilichukua ukilitenga mahali, mwaka mzima unakuta kutu imekula, mchwa umekula, mpini umeshaisha, jembe limeshaliwa na kutu na halifanyi kazi lolote. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana hata nilipokuwa nikilima, walikuwa watu wakipita Hawalisifii jembe, sasa jembe, jembe linalima sana hili. Walikuwa wanamsifia mkulima, wananisifia mimi niliyelima, wanasema sasa jamaa unalima, nusu nzima siku, nusu namaliza kwa Wananisifia mimi mkulima. Hawalisifii jembe. Na siku zote jembe halijawahi kujiinua mbele ya mkulima eti hey, mimi nalima sana, hey, mimi nafanyaje? Na ndivyo inavyotakiwa watumishi wa Mungu tuwe hivyo, tusijiinue mbele ya Mungu kwa sababu sisi ni jembe, na jembe bila mkulima halifanyi lolote. Kwa hiyo wewe mwinjilisti, wewe ni jembe, wewe mchungaji, wewe ni jembe, wewe mwimbaji, wewe ni jembe, wewe uliomwamini Yesu, wewe ni jembe. Na siku zote jembe halijawahi kujiinua mbele ya mkulima, wala halijawahi kujisifu mbele ya mkulima na kusema mimi ninaimba kwa kweli, mimi ninahubiri kwa kweli, yani mimi ninahubiri, yani mimi ninaimba kwa kweli, yani ni noma. Hapana, usijiinue wala usijisifu, bali mrudishie utukufu Mungu, bali mrudishie utukufu Mungu. Mwambie Mungu, mimi ni jembe tu lako Bwana, naomba unishike na unitumie, maana jembe haliwezi kufanya kazi lisipokuwa likishikwa na mkulima, na mkulima aweze kulitumia. Lazima umwambie Mungu, Mungu naomba unishike na unitumie. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima umwambie Mungu, Mungu naomba unishike na unitumie. Hebu shika hayo maneno, yakariri haya maneno, mwambie Mungu, Mungu naomba unishike na unitumie, kama jinsi ambavyo mkulima anavyolishika jembe lake na kwenda kulitumia. Jina la Bwana libarikiwe. Maana mkulima anaweza kulishika jembe lakini asilitumie. Na kuna watu nao wameshikwa na Mungu lakini Mungu hawatumii. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukashikwa na Mungu lakini Mungu asikutumie. Kuanzia leo anza kumwambia Mungu, naomba unishike na unitumie, ambaye niko amenituma kwenu enyi wainjilisti, ambaye niko amenituma kwenu enyi wachungaji, ambaye niko amenituma kwenu enyi kanisa la leo. Umwambie Bwana, naomba unishike na unitumie. Usimwambie tu Mungu nishike, hapana. Mwambie Mungu, naomba unishike na unitumie katika huduma hii Bwana, naomba unishike na unitumie katika huduma hii Bwana, katika uimbaji huu Bwana, katika uinjilisti huu Bwana, naomba unishike na unitumie. Unamwambia Bwana, naomba unishike na unitumie. Sema amina. Haleluya. Unamwambia Bwana, naomba unishike na unitumie, na usijiinue. Wakulima hapa wananielewa, wakulima wananielewa. Hata ling'ombe likilima, kuna wale wanaotumia majembe ya nini? Ya ng'ombe yale wanafunga kwenye ng'ombe. Hata likilima halijawahi kusema sio mimi leo nimelima. Kwa kweli leo nimelima. Bwana Yesu asifiwe. Jembe haliwezi kufanya lolote lisiposhikwa na mkulima, na mkulima aweze kulitumia. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie Mungu, Mungu naomba unishike na unitumie katika huduma hii Yesu, naomba unishike na unitumie. Lazima mwambie Mungu. Yeye ndiye mkulima, wewe ni jembe tu. Unaimba watu wanabarikiwa, unaanza sasa leo nimeimba. Leo nimeimba. Tunajifunza kwa Hezekia. Hezekia tunajifunza kwa mfalme Hezekia. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia tunajifunza. Hakushika hata mshale, hakushika hata upanga. Mungu alishuka akawaua wale wanajeshi, akaua lile jeshi lililokuwa linataka kuja kumvamia Hezekia na watu wake. Mungu alishuka akawaangamiza, akawaua. Lakini baadaye Hezekia moyo wake ukatukuka. Wakati hakushika hata mshale Hezekia, hakushika hata upanga kwenda kupigana na lile jeshi. Mungu alishuka akaua wote. Lakini Hezekia akatukuka. Kichwa mkuta Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Mungu akamtuma nabii Isaya akamwambia, nenda kamwambie mtumishi wangu Hezekia atengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza na Mungu kwanza wewe. Tengeneza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tengeneza na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe mwinjilisti, tengeneza na Mungu. Usibaki ni mtu wa kuhubiri hubiri tu. Unahubiri huoni matokeo, unaimba huoni matokeo. Na kuna watu leo ni kweli wanahubiri vizuri, lakini huduma zao hazitoki nje. Na kuna watu leo ni kweli wanaimba vizuri, lakini huduma zao hazitoki nje. Usikalie kuimbaimba tu, tengeneza kwanza na Mungu. Mungu anasema hakuna jambo la kumshinda, kwake yote yanawezekana. Na wewe ni jembe la Yesu, wewe ni jembe la Yesu, wewe ni jembe la Yesu. Mwambie Yesu, naomba unisamee Bwana.